20 pombe imenikaa kichwani kwa rodi najiamini, mara papu mtaroni, kuja kushtuka ni watu wamezunguka, mikono ipo kwa kichwa na nyuso za sononeka. Mbebeni basi tumpeleke hospitali, na hisi baridi ingawa ni jua kali. Nikicheki chini namwona pacha wa pili, ndo nikajua nafsi imeshaiacha mwili. Nikitapatapa nikikosa cha kufanya, haraka haraka nyumbani kumwona mama, anapokea simu kwa huzuni anazima, na mara ya mwisho dani nilimtukana baba alikataa badani kuja nyumbani, namuona amekaa kwa kiti yupo msibani, mchepuko wa bani analia kwa huzuni chumbani, ana furaha mke wangu siamini.
Tumia muda wako kubadilisha kesho yako, maana dakika moja tu inaamua mwisho wako. Tumia muda wako kubadilisha kesho yako, maana dakika moja tu inaamua mwisho wako. Usiishi bila malengo, ishi kwa malengo.
Milioni 500 za beti na zimetiki, na tamani shika simu kwa mkono hila ishikiki. Nilikufa na jam msibani naona msosi, mama watoto mimba naye anadai ya bosi. Mara ghafla nakumbuka kwamba benki na mkopo, rehani ilikuwa nyumba mama taishi kwa msoto. Kanisa nilolikana dhalani na leo lipo linafanya ibada kwa Mungu zichomwe moto. Nilitoa uhai wa Bwana Sele duniani, sasa najiuliza hivi nitamkuta chini, na je tukionana mimi atanifanya nini? Mshahara wa dhambi mauti, nalipwa mimi. Amini kila nafsi itaonja umauti. Maisha ya mwanadamu duniani ni mafupi, msama wenye nguvu mwili ukiwa na nafsi, japo namuomba Mungu mama ampe wepesi.
Tumia muda wako kubadilisha kesho yako, maana dakika moja tu inaamua mwisho wako. Tumia muda wako kubadilisha kesho yako, maana dakika moja tu inaamua mwisho wako. Usiishi bila malengo.